Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Kuna mambo mengi sana bwana yamekuwa yakihappen, na hii pia bwana ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba it's official, vimekuja kushtua kidogo watu, na ilikuwaga ni moja kati ya habari ambazo tulishawahi kuzizungumzia sana before miaka kama 4 iliyopita, lakini at the end of the day ni kwamba tumepata confirmation nyingine kutoka kwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa pia katika game ya music ya Bongo Flava kwa muda mrefu. Huyu ni moja kati ya wakongwe, wasanii wakongwe sana wa Bongo Flava. Amekuja kuzungumza jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba inaweza ikaleta mapinduzi au ushindani wa kinamna nyingine kabisa, ni wa hali ya juu kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA kama ilivyokuwa hapo awali. Kama unakumbuka vizuri bwana, hii idea pia alikuwa nayo hata Harmonize Konde Boy, lakini nadhani kidogo Harmonize ameamua aiweke pembeni, ameiweka kapuni kidogo hii idea, na hii idea bwana amekuja kuipick up ALIKIBA. So ALIKIBA bwana ameamua kuja na jambo lake zito kweli kweli. Kama unakumbuka vizuri, miaka 4 iliyopita tulikuleteaga habari kuhusiana na Kiba FM. Ni moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza sana, lakini pia vile vile hata Harmonize naye pia alikuwaga na idea ya kufungua redio yake ambayo alisema kwamba itafanya kazi kule kule Mtwara, lakini akaja akasema kwamba vifaa vyote viko pale WCB na hajaenda kuwadai. Hivyo basi hiyo idea yake ya yeye kuachia kufungua kituo cha redio akaamua kidogo aigailishe, ila ataifungua katika siku za usoni. Umeona bwana. Sasa habari ambayo imetufikia hivi karibuni ni kwamba ALIKIBA naye ameamua kuja na hiyo idea ya kufungua kituo chake cha redio, yani kufungua media yake yeye mwenyewe, media house. Umeona, tunafahamu kabisa kwamba kuna Clouds, kuna redio kibao hapa Bongo, lakini Diamond Platnumz akiwa kama msanii amekuwa ndiye msanii wa kwanza kufungua media yake ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi FM, ambayo media hiyo inakwenda na jina la lebo yake Wasafi Classic Baby WCB. So Wasafi bwana imekuja ikiwa mgongoni kwa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile sasa mkali wa Bongo Flava mwingine ambaye ni ALIKIBA, na yeye pia ameamua apursue ile idea yake ya kuja na yeye pia na media yake. Harmonize yeye pia alizungumziaga ili swala akasema kwamba atakuja kufungua, lakini mpaka leo hii tumeona kimya. Sasa kwa upande wa ALIKIBA bwana amesema hivi. Kwa upande wa Kiba bwana kwa issue ya Kiba aliyekuja kutoa hizi habari ni Q Chief. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Q Chillah ni moja kati ya wadau wa mziki wa muda mrefu. So Q Chillah bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana Chibu ishinayo hii. Bwana sio poa, Chila bwana amemlenga moja kwa moja. Amemlenga moja kwa moja Diamond Platnumz. Ameandika kwamba Chibu ishinayo hii. Yote mnayonifanyia Natale yule Chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa imeungua, sina budi kukuambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and let do this and tell do this. Umeona? Ameandika hivyo Chila. Inaonyesha kwamba kuna issue nyingine imejificha kati ya Diamond na Darasa ambayo Chila amekuja hapa kuisanua. Amesema kwamba kitu ambacho Diamond alikuwa anamfanyia Darasa miaka kadhaa iliyopita ndicho ambacho anamfanyia yeye leo hii. Sasa amemuuliza atamfanyia hivi mpaka lini? Akaendelea hapa Chila kusema kwamba kumbuka tangu kwa QS Tel amesema kwamba bwana unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana. Sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja hivi ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua. Unaona bwana. Akaendelea hapa Chila kusema kwamba Chila akaendelea kusema kwamba hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua.
Akaendelea kusema hivi, nikamkaribisha shetani. Ameandika hivyo hapa Chila kwamba nikamkaribisha shetani, nikamkaribisha shetani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu Mondi. Ukakata jina langu wewe na Tale, na mkasema mambo mengi sana kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi vitu kama hivi? Hii ndio maana ya roho mbaya, wanaogopa kukwambia, wanaofaidi, wanafaida na wewe. Mimi sijawahi, na kwa mfano huo sitarajii vipi kaka? Sitarajii vipi kaka? Au redio inakupa stresi? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu, ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, ALIKIBA anakuja na media yake. Sidhani kama utakuwa na mfumo onevu kama wako. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man takes too much time to preach your level, to reach your level and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kukuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia. Unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with your day. Ameandika hivyo Q Chillah. So Q Chillah ameandika malalamiko na baadhi ya accusation kwa jinsi ambavyo tumesoma hii. Ameandika vitu vingi na inaonyesha kabisa kwamba hii post ambayo Chila ameiandika alikuwa na ghadhabu, na ndio maana kuna baadhi ya spellings zimekosewa, lakini ujumbe umefika mzee. Umeona? Kuna baadhi ya spelling zimekosewa, inaonyesha kwamba labda Chila alikuwa yuko very alikuwa na hasira na ghadhabu, very angry, depressed na vitu vingine kama hivyo, lakini ujumbe umefika. So ina maana kwamba vyote ambavyo vimeandikwa hapa ni kwamba Chila anajaribu kusema kwamba ana mengi sana ambayo amefanyiwa na Diamond, kuna figisu nyingi sana amefanyiwa na Diamond. Japokuwa tumemwona Chila katika baadhi ya shughuli nyingi tu za Diamond Platnumz, lakini anadai kwamba kuna mengine mengi tu nyuma ya pazia ambayo amefanyiwa kwa muda mrefu sana. Umeona bwana. So hajaelewa ni nini hasa kinaendelea, lakini amedai kwamba yote haya ambayo Diamond anamfanyia pamoja na kumzibia riski za hapa na pale bwana, ni kwamba ALIKIBA naye anakuja na media yake na hatakuwa na uonevu kama the way ambavyo Diamond anafanya kwa wasanii wengine. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tusome baadhi ya comment hapa zilizojitokeza kuhusiana na hii situation. Wadau wana kipi cha kusema. Kwa mfano, kwa mtu hapa anaitwa Maliki Flanco anasema kwamba bwana Diamond kwa kamera mnamuona ni malaika, kumbe ni ibilisi shetani. Amewaliza wasanii wengi sana Tanzania chini chini, Aslay, Mavoko, Qboy na wengine wengi. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba msanii yoyote yule Bongo yeye anaonewa na Mondi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema na EFM Clouds zote ni redio na ni kongwe na Wasafi anawakimbiza hatari. Sasa lipi jipya la kumshtua na redio ya Kiba? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Diamond bwana yupo kwenye industry ya media, yupo kwenye media industry kwa muda mrefu, kwa muda kidogo sasa hivi, lakini sio kwa muda mrefu kama the way ambavyo baadhi ya media nyingine ambazo zilishatangulia kama vile EFM na ni media house kubwa tu. Clouds ipo for decades, lakini still Wasafi sasa hivi inawapa pressure. Kwa hiyo hata ALIKIBA naye pia akija na redio yake haitomstress kabisa Diamond. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Au vipi bwana? Lakini pia vile vile hapa kuna mtu mwingine amesema bwana, tangu lini ALIKIBA akamshinda Chibu kwa lolote? Huyu anaitwa Chipeta Freddy amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sasa hapo Chibu ajiandae kivipi? Kwani media ni Wasafi tu, redio mnafikiri kama okay. Hapa hii kama alichomalizia hapa kidogo ni kiungo ambacho siwezi kukisema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya bwana. So Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, hebu tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.